أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tuko mwanzo wa mwaka mpya wa Hijria, mwaka 1439, tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie ni mwaka wa kheri, mwaka wa baraka, mwaka wa furaha, mwaka wa nusra na mwaka wa fath insha Allah kwetu na kwa jamii almuslimin katika kila sehemu katika huu ulimwengu. Ahibati fillah, umesema mwaka huu umepewa munasaba wa hijra, na hijra ni katika matokeo makubwa ambayo kwamba yalitokea katika tarikhi na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kwa hakika ni mafunzo mengi ambayo kwamba tunayapata katika hijra, lakini tutapendelea kusimama na mmoja katika mabingwa wa hijra, mmoja katika watu ambao kwamba walijitolea kwa hali na mali kunusuru Uislamu na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kuna haja umma kuelezwa mabingwa walomnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, si kwa sababu ya kutoa visa, la, ni kwa sababu ya ibra na idha, kwa sababu ya mazingatio, watu wapate mazingatio katika maisha waliokuwa wakiishi mabwana wakubwa kama hawa, na ni kwa sababu ya tarbia kwa watoto, malezi, ili vijana wetu wajue mabingwa kama hawa walifanya mambo gani, wakafikia vipi daraja za juu. Tuko katika asri ambayo kwamba kuna kitu kinaitwa al-ghazwul fikri, kuna vita vya kifikra. Hakuna tena vita vya kisilaha, siku hizi ni vita vya kifikra. Vijana wetu wanatekwa kifikra na kubadilishwa mawazo. Leo inapokuwa kijana wa Kiislamu mfano wake mkubwa anakwambia ni actor ama ni mchezaji mpira, hapo ni jambo la kusikitisha. Unapomuuliza kijana wa Kiislamu nani ndo mfano wako wewe, anakuambia Michael Scofield. Yasikitisha. Unamwambia nani mfano wako, anakutajia mchezaji wa mpira, anakutajia mwimbaji. Kijana wa Kiislamu ambaye kwamba muthul zetu, mifano yetu ni sahabat Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kuna haja zizungumzwe sera zao, zizungumzwe mawakif zao, ili vijana wapate kujiiga na jil generation kama hii ambayo kwamba ilikuwa ni tukufu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora wa karni ni karni yangu. Kwa hivyo ili tupate khairia, ili tupate ule ubora ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatunuku masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tujeni tuwashike hawa mabwana mmoja baada mmoja kwa kadri ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atatuwezesha, ili tupate masomo katika maisha ambayo kwamba waliishi pamoja na Bwana Mtume Muhammad na baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na leo kama siku ya kwanza tutamshika mbora zaidi Katika waliotembea katika hii ardhi baada ya mitumi na baada ya manabii, ambaye kwamba ni as-sahabiyul jalil, mchaji Mungu, mwenye elimu, mwenye shajaa, mwenye kuwa, naye ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Kiumbe kitukufu baada ya mitumi na baada ya manabii ni Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu wa ardah. Abu Bakr jina lake alikuwa akiitwa Abdullah ibn Abi Quhafa. Babake aitwa Abu Quhafa na jina lake lenyewe ni Uthman, Abdullah ibn Uthman. Abu Bakr alikuwa ni mtu wa kwanza kusilimu katika wanaume, awwalu man aslama min ar-rijal. Wala haigongani na hadithi nyingine inayosema wa kwanza kusilimu ni Sayyiduna Ali. Hakuna mgongano. Katika vijana na katika watoto Sayyiduna Ali alikuwa ni wa kwanza, lakini katika wanaume alikuwa ni Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu. Na pindi Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomfikishia Uislamu na kueleza kuhusu dini, hakutaraddad hata kidogo Sayyiduna Abu Bakr. Na kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, aradtu ala Abi Bakr al-islama wama taraddada wama nadhar. Asema nilimwelezea Abu Bakr Uislamu, hakutaraddad, hakuwa na kusitasita hata kidogo, wama nadhar, wala hakuwa na kufikiria, hakukaa akasema nitawaza, nitafikiria alafu nitakujibu. La, moja kwa moja aliamini. Alimwambia nifanye nini, akamwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Hii ni fitra, maumbile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo Sayyiduna Abu Bakr, na ndo maana ukisoma sera yake unaambiwa hakuna hata siku moja amesujudia masanamu, hata siku moja, kutoka zama za jahilia, kabla ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alimjua Mtume akiwa na miaka 18 na amezaliwa baada ya Amul Fil kwa miaka miwili na miezi 6, yani alikuwa ni mdogo wa Mtume kwa miaka miwili na miezi. Sayyidina Abubakar amemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 18. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa Sayyiduna Abu Bakr alikuwa na miaka 38. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu katika sera yake hajasujudia sanamu hata siku moja, bali babake Abu Quhafa alipokuwa Sayyidina Abu Bakr anaanza kuwa, alimchukua akampeleka katika masanamu, akawambia hawa ndio miungu wako, hawa ndio mola wako. Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu akawachwa pale na babake, babake akaenda. Sayyidina Abu Bakr anaeleza kisa chake, asema nikawaambia wale masanamu, mimi nasikia njaa, nilisheni. Mimi sina nguo, hebu nipeni nguo. Asema nikawaona kimya hawanijibu. Asema nikawapiga, alikuwa na kitambara sijui kitu gani katika mkono wake, asema nikawapiga nacho nikaondoka, nikajua hakuna lolote hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimuumba katika fitra kutoka wakati wa zama za jahilia, hakujaribu wala hakusubutu kunywa tembo wala hakusujudia sanamu hata siku moja, Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu. Na ndo maana akawa na thabat, akawa na yaqeen, akafika daraja za juu za imani, mpaka inakuja katika khabar la wuzina imanu Abi Bakr bi imani al-ummati la rajaha imanu Abi Bakr. Lau itawekwa katika mizani imani Abu Bakr pamoja na imani ya umma katika upande wa pili wa mizani, basi imani ya Abu Bakr itakuwa ni nzito zaidi. Naam, alikuwa na thabat na yaqeen, alikuwa hasiti hata siku moja. Na pindi Makureshi walipopata habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwenda Israi na Mi'raji, walimfuata Mtume sallallahu, walimfuata Abu Bakr kutaka kumtia shaka. Wakamwambia, msikize rafiki yako, asema usriya bihi laila ila Masjid al-Aqsa, asema mpelekwa Masjidul Aqsa katika usiku mmoja, safari ya mwezi. Asema kwa usiku huo huo wamekwenda na kurudi. Huyu rafiki yako ashaanza kuwa na wazimu. Wataka kutingisha imani ya Sayyiduna Abu Bakr na kuonesha kuwa ni mrongo huyu Muhammad. Sayyiduna Abu Bakr akatoa maneno mazito ambayo kwamba ni madrasa kila mmoja atakana ajiige naye. Anawaambia, in kana qalahu faqad sadaq. Hii ni kaida, in kana qalahu, ikiwa Muhammad ameyasema maneno hayo, amesema amepelekwa mpaka Baitul Maqdis, faqad sadaq, amesema ukweli, hakuna kusita wala hakuna shaka kabisa. In kana qalahu faqad sadaq. Hii ndio manhaji aliyofuata Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, na ndio manhaji na mfumo ambao kwamba kila mmoja kati yetu atakikana aufuate. Chochote unacholetewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, madamu kimethubutu kwa sanad ambayo kwamba ni sahihi, basi in kana qalahu faqad sadaq, ikiwa amesema yeye Rasulullah amesema ukweli.
Laingia katika akili yangu ama haliingii, si muhimu, kwa sababu mambo yapo sampuli mbili. Kuna mambo yako fauka mustawa al-aqli, kuna mambo yako juu ya kiwango cha akili. Sio kila mmoja ana upeo wa kufahamu kila kitu. Kwa hivyo madamu amesema, amesema ukweli, hikma yake nimeitambua sasa, sikuitambua si muhimu, lakini madamu limethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, limetoka katika kinywa chake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hatamki kwa hawa zake na matumaini yake ama ya nafsi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitamka ni wahi ambao kwamba ameletewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Sayyiduna Abu Bakr anawarudisha wale Makureshi, anawaambia in kana qalahu faqad sadaq. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maneno kama hayo, basi amesema ukweli. Hii ndio thabata aliyokuwa nayo Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, na shajaa na imani aliyokuwa nayo Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, na ndio maana akafika daraja za juu mpaka kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakuja Sayyiduna Amr ibn al-As radhiyallahu anhu katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake. Amr ibn al-As anakuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nasi ahabbu ilaik, nani unayempenda zaidi katika watu ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aisha, mke wangu Aisha. Sayyidina Amr anakuja kuuliza swali hili akijimakini kuwa pengine yeye ndo apendwa zaidi na Mtume. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akidhihirisha mahaba kwa kila mmoja katika masahaba zake, kila mmoja akiitakidi kwa yeye wapendwa zaidi. Sayyidina Amr akamrudishia swali akamwambia, minar rijal ya Rasulullah, nakuuliza katika wanaume. Sayyidatuna Aisha ni katika wanawake. Mtume amwambia abuha, babake, yani Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu ndo ninayempenda zaidi katika wanaume. Angalia daraja aliyoipata Sayyidina Abu Bakr, pendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ilikuwa ni tabadul, ni kubadilishana. Amependwa kwa sababu na yeye alikuwa akimpenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mahaba ambayo kwamba hayajapatikana wala hayana mfano. Sayyidina Abu Bakr mpaka maulama wanamuita shahidul mahabba. Kama vile kuna shahidi anayekufa katika vita, katika jihadi, vile vile kuna shahidul mahabba, mtu ambaye kwamba ni shahidi amekufa kwa kupitia mahaba. Na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ashika fa'affa famata dakhala aljanna, asema yoyote ambaye kwamba atapenda alafu muhimu fa'affa, akajizuia asifanye makosa, asifanye haramu, famata, akafa. Kwa nini? Kwa sababu ya hayo mahaba, dakhala aljanna, anaingia peponi mtu kama huyu, amekufa ni shahidi. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wanauliwa na mahaba, na mahaba kweli yaua. Yule mmoja anamwambia mwenzake, alhubbu sa'bun fala ta'bath biqailihi farubbama qatalatka alha'u walba'u. Amwambia mahaba ni mazito, kwa hivyo atakayekwambia yuwapenda usimfanyie istihzai, farubbama qatalatka alha'u walba'u, huenda zikakuua. Ni he na be, harufu mbili peke yake, hub he na be, lakini ni nzito, zaweza kuua. Bali baadhi ya maulama walikusanya idadi ya watu ambao kwamba wamekufa kwa kupitia mahaba, wakatunga kitabu kizima Maswari'ul Ushaq, watu waliokufa kwa kupitia nini? Kwa kupitia mahaba. Kwa hivyo Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, kama anavyonukuu al-Imam Ibn al-Jawzi katika Sifatu Safwa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema sababu ya Sayyiduna Abu Bakr kufariki ilikuwa ni kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapungua, ana huzuni, ana masikitiko, kipenzi chake hakiko tena, akawa anapungua kidogo kidogo. Hakukaa isipokuwa miaka miwili Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu akafariki. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema anampenda zaidi Abu Bakr ni kwa sababu Sayyiduna Abu Bakr na yeye alikuwa akimpenda sana Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ni kwa sababu ya kumakinika kwake katika imani. Angalia katika safari ya hijra alipotoka Sayyiduna Abu Bakr na Mtume sallallahu alayhi wasallam, maulama wanatuambia wakifika katika ghar, wakifika katika pango, Sayyiduna Abu Bakr amwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, niwache niingie mimi kwanza, niangalie, pengine labda kuna nyoka ndani, pengine kuna wadudu wabaya, ikiwa ni wakudhuriwa nidhurike mimi, usidhuriwe wewe ya Rasulullah. Wanatembea huku, mara anatembea kulia Sayyidina Abubakar, mara anatembea kushoto, mara mbele, mara nyuma. Mtume amwambia kwa nini wafanya hivyo? Amwambia ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, ni kwa sababu lau kutatokea hujuma, Kwa upande wowote nataka inifike mimi kwanza, kwa sababu nikifa mimi nimekufa Abu Bakr, lakini ukifa wewe umekufa umma. Angalia mahaba aliyokuwa nayo Rasulullah, hataki hata mwiba umdunge Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na walipokuwa wako katika hijra, wako ndani ya ile pango, ikawa kuna tundu pale. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu akawa anataka, hakupata kitu cha kuziba, ikabidi aweke mguu wake Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam amepumzika, amelala katika mapaja yake. Mara anakuja nyoka anamuuma. Sayyidina Abu Bakr hata kutingishika hakutingishika, wala hakupiga fujo. Na mnajua uchungu wa kuumwa na nyoka, hakupiga fujo, alivumilia yale maumivu, lakini kama mwanadamu kutokana na maumivu akawa analia. Yale machozi kuanguka ndo yakamwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallama, yakamwamsha Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama baadaye kumtufia na kupoa mguu wake Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Kwa hivyo alikuwa amejitolea mhanga kwa hali na mali. Na maulama wa dhauq wanasema yule nyoka alipomuua Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu si kwa sababu alitaka kumdhuru, sio kwa sababu alitaka kumdhuru, asema ni kwa sababu alikuwa ni hail, ni kizuizi kimemzuia kuona nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyoka naye ataka kuiona nuru ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ili aondoe ile mguu akamuuma pale ili apate kuiona nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Hii ndio ilikuwa taalluk ya kila kiumbe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wanyama walikuwa na taalluk, walikuwa na mafungamano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Haya ndio ilikuwa mahaba Saidina Abubakar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho anasikia kiu, ataja mwenyewe, anaeleza, asema nasikia kiu, natafuta kinywaji, mara anapata maziwa, lakini kabla ya kunywa kwanza anampa nani? Anampa Mtume min babil adab, adabu, siwezi kunywa kabla ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi imepokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, asema akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunywa, fashariba Rasulullah hatta radit, asema Mtume akanywa mpaka mimi nikaridhika. Alokunywa ni Mtume, lakini kiu ilimkatika yeye Saidina Abubakar. Hii ndio daraja ya mahaba aliyokuwa nayo ridwanullahi alayhim ajma'in. Kwa hivyo, na kama vile alivyokuwa anampenda Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, vile vile alikuwa anapenda kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hukumu ya mahaba ni kwa unapokipenda kitu upende kila ambacho kwamba kina mafungamano nacho. Leo utapata mtu yuwa kusifia kiatu cha mchezaji mpira, kiatu kina daraja gani? Lakini kwa sababu ni kiatu cha fulani. Utapata mtu anakusifia kofia ya mtu fulani kwa sababu ni kofia ya fulani, angeivaa mtu mwingine ambaye kwamba hampendi hawezi kuisifu. Kwa hivyo kanuni ya mahaba na hukumu yake ni kwa ukikipenda kitu upende kila ambacho kwamba kina mafungamano nacho. Na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama namna alivyokuwa anapendwa na Sayyidina Abu Bakr, basi na kizazi chake akawa anakipenda Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu mpaka mwisho. Anapokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, Sayyidina Abu Bakr anawaambia masahaba, urqubu Muhammadan fi ali baiti, mchungeni Muhammad katika ali baiti zake, katika kizazi chake. Mtaka kumchunga mtumi ashafariki, sio? Mtaka kumchunga mtumi, mchungeni katika ali baiti zake. Kwa hivyo sidanganywe ndugu yangu ukaambiwa Sayyidina Abubakar alikuwa hapendi kizazi cha mtume, alikuwa na chuki na wao, aliwapiga vita, akawanyima haki zao. La wallah, Sayyidina Abubakar alikuwa ndo anayewapenda zaidi kuliko watu wengine wote. Siku hiyo anapita njiani, anapambana na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha, akiwa na mtoto wake Al-Hasan bado ni mdogo. Sayyidina Abubakar akamchukua Hasan akambeba, akamwambia bi abi shabihum bin nabi la bika ya Ali. Amwambia bi abi shabihum bin nabi, Hasan huyu amefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwenjoy Sayyidina Ali sasa, anamwambia Hasan amefanana na Mtume, la bika ya Ali, hajafanana na wewe Ali, hata kama wewe ndo babake. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi abi shabihum bin nabi la bika ya Ali, huku wanachekezana wanafurahi. Hivi ndivyo walivyokuwa akiwapenda ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutokamana na mahaba yake. Kwa nini? Kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio Abu Bakr ambaye kwamba alikuwa amethubutu katika iman, alikuwa ana daraja za juu za mahaba, bali alikuwa akipiga mifano mikubwa katika nini? Katika kufanya khairati. Alikuwa ni sabakun ila alkhairi daima, kama alivyosifiwa na baadhi ya masahaba, ni mwenye kutangulia katika khairi, hakubali kushindwa hata siku moja.
Siku anakwenda hijra na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mali yake yote Sayyidina Abu Bakar. Na mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitisha kama ni misaada ya kwenda vitani, misaada yoyote, Sayyidina Abubakar aja na mali yake yote. Sayyidina Umar anakuja na nusu, anadhani ametoa mingi, akifika anamwona Sayyidina Abubakar ametoa yote, anamwambia siwezi kukushinda wewe. Sabakun ila alkhairi daima, ni mwenye kushindana katika khairi daima Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Tuchukue funzo hapa. Mimi na wewe hatujaambiwa tutoe mali yote, wala hatujaambiwa tutoe nusu kama Sayyidina Umar. Leo hata zaka ile ambayo kwamba ni robo ya ushri inatushinda. Leo tumekuwa ni wazito wa kutoa. Wacha zaka, wacha sadaka ambayo kwamba ni wewe mwenyewe jitolea. Zaka ya wajibu imekuwa hatutoi, na tukitoa tuipiga mapande mapande. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hawasubiri hawalani alhaul, hawasubiri mali yazungukwe na mwaka ndio watoe zaka. Zaka yao wataitoa yakizungukiwa na mwaka, lakini wana kile ambacho kwamba wanakitoa daima, ambayo kwamba ni hakun, sio maalum kama tulivyoelezea katika khutba zilizotangulia. Kwa hivyo sabakun ila alkhairi daima. Sayyidina Abubakar alikuwa akishindana katika khairat. Imekuja katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja anawauliza masahaba zake, man asbaha al-yawma minkum saima, nani leo ameamka akiwa amefunga? Sayyidina Abubakar amwambia ana ya Rasulullah. Mtume anauliza tena, man at'ama al-yawma miskina, man at'ama minkum al-yawma miskina, nani katika nyinyi leo amelisha maskini? Sayyidina Abubakar anamwambia ana ya Rasulullah. Mtume anauliza tena mara ya tatu, man ittabaa minkum al-yawma janaza, nani amefata jeneza leo katika nyinyi? Sayyidina Abubakar anamwambia ana ya Rasulullah. Anauliza swali la nne na la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia man aada minkum al-yawma marida, nani amemtembelea mgonjwa leo, amekwenda kumzuru mgonjwa? Sayyidina Abubakar anainua mkono anamwambia ana ya Rasulullah. Yote manne ni yeye peke yake anaitikia ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, hayajakusanyika kwa mtu mambo haya isipokuwa anaingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuingiza peponi. Angalia, kwa siku moja yote haya ameyafanya. Jiulize wewe una siku ngapi hujalisha maskini? Jiulize una siku ngapi hujafuata jeneza? Jiulize una siku ngapi hujatembelea mgonjwa? Pengine upewe habari mgonjwa mwaka mzima, mtu ni mgonjwa, usimtembelee hata siku moja. Huyu anatembelea wagonjwa kila siku, thawabu anazipatiliza, hata akizipitwa hivi hivi. Ndio yale tulizungumza katika juma lililopita, walikuwa hawakubali sekunde katika maisha yao ipotee hivi hivi bila ya kujiingizia chochote katika rasidi yao, katika akaunti yao ya khairat. Kwa hivyo alibashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo akiwa anatembea katika huu ulimwengu ama katika hii ardhi. Vipi anabashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo, alafu uje wewe wa sasa useme alirtadi na mwisho wake atakwenda motoni? Tumsikize Mtume, tukusikize wewe. Mwenyezi Mungu asema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini walipokupa bai'a chini ya mti, na katika waliotoa bai'a chini ya mti ni Sayyiduna Abu Bakr. Mwenyezi Mungu atuambia laqad radiyallahu 'anil mu'minin, Mwenyezi Mungu amewaridhia. Uje wewe useme hana radhi ya Mungu, uje wewe useme ni kafiri ameritadi. Tuchukue ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ama tuchukue yako? Alibashiriwa pepo akiwa katika huu ulimwengu, bali imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man anfaqa zawjaini ithnaini fi shay'in min al-ashiya'i, asema yoyote ambaye kwamba atatoa vitu viwili katika chochote katika vitu, asema yud'a yawm al-qiyamati, ataitwa siku ya kiyama, ya Abdallah hadha khair, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hili ni jambo la khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa in kana min ahli salati yud'a min babi salah, ikiwa ni mtu wa swala ataitwa katika mlango wa swala. Wa in kana min babi aljihadi yud'a min babi aljihad, asema wa in kana min ahli aljihadi yud'a min babi aljihad, ikiwa ni mtu wa jihad ataitwa katika mlango wa jihad. Wa in kana min ahli sadaqati yud'a min babi sadaqa. Wa in kana min ahli siyami yud'a min babi siyami wa min babi rayyan. Tegemea na ile ibada uliyofanya, kila ibada ina mlango wake haswa, utaitwa katika ule mlango wa ibada kama ile. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, wa hal hunaka ahadun yud'a min al-abwabi kulliha? Asema Rasulullah, kuna yoyote ambaye kwamba ataitwa katika milango yote hii, kila mlango atakikana yeye? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, wa arju an takuna minhum, Hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, asema naam wa arju an takuna minhum, naam, yuko mtu ambaye kwamba ataitwa katika milango yote na natarajia uwe wewe katika wao. Bali imekuja katika riwaya al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, naam wa anta huwa ya Aba Bakr, asema naam, na wewe ndio huyo mtu ambaye kwamba ataitwa katika milango yote hii. Huyu ndio Abu Bakr radhiallahu anhu ambaye kwamba hatuwezi kumzungumza katika khutba moja wala katika masaa machache, anahitajia masiku na masiku, lakini muda hautoshi, inabidi tufupishe ili lakini tuangalie mawakif zile muhimu muhimu katika maisha yake tupate kujifunza kutokamana na bwana mkubwa kama huyu ambaye kwamba alikuwa ni shujaa, anapigiwa mfano Sayyiduna Ali radhiallahu anhu wa karramallahu wajha. Safari moja anawauliza marafiki zake, man ashja'u nnas, nani shujaa wa watu, nani shujaa zaidi katika watu? Wale mabwana wamwambia, anta ya amira almu'minin, wewe Saidina Ali, wewe ndo shujaa wa watu. Saidina Ali amwambia, mimi sijapigana na yoyote isipokuwa namshinda. Kweli katika kupambana nashinda kila anayepambana na mimi, lakini man ashja'u nnas, ushujaa si kushinda tu katika kupambana kivita, ushujaa ni maana kubwa zaidi. Man ashja'u nnas, mwisho Saidina Ali awambia Abu Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr asema ndio ashja'u nnas, ndio shujaa zaidi. Asema siku ya Badr, siku ya vita vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungukwa na mushrikina wataka kumdhuru, asema hakuna alokaribia isipokuwa ni Abu Bakr radiyallahu anhu, alokaa katika kichwa cha Mtume, ama alokaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anapambana nao, yuko tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam asiguswe na yoyote. Ashja'u nnas. Safari moja wamekuja watu kama anavyopokea al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya, wamekuja mabwana kwa Sayyidina Umar, hadithi ya Auf Jubair ibn Nufair, anasema walikuja mabwana kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wa khilafa yake. Na kawaida kuwa kuna watu wakienda kwa viongozi wataka kuwapamba na kuwapa maneno mazuri, wajitengezee maslahi yao. Wakifika pale wakawa wanasema, wallahi ma raaina aqdha bilhaqi au ma raaina aqdha bilhaqi wa aqwala bilhaqi wa aqdha bilqisti wa ashadda ala almunafiqina minka ya amira almu'minin fa anta khairu nnasi ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Asema hatujaona mtu ambaye kwamba akihukumu yuhukumu kwa uadilifu na akisema yasema maneno ya haki, na mtu ambaye kwamba ni shadid, hataki mchezo kwa wanafiki wapambana nao kisawasawa. Hatujaona mtu kama huyo kama wewe ya Amir almu'minin, yani Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Alafu akamalizia kwa kusema fa anta khairun nasi ba'da rasulillah, wewe ndio bora wa mtu, bora wa watu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika majlis kama ile kulikuwa na mmoja katika masahaba wa Mtume, Auf ibn Malik. Auf ibn Malik akawaambia, kadhabtum, mumesema urongo, falaqad ra'ayna afdala minhu ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tumemwona aliyekuwa mbora kushinda Umar baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saidina Umar anamwambia, man huwa ya Auf, ni nani huyo ambaye kwamba ni bora kushinda mimi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sayyiduna Auf ibn Malik anamwambia Sayyidina Umar, huwa Abu Bakr radhiyallahu anhu. Abu Bakr alikuwa ni bora baada ya Mtume kushinda wewe ya Umar. Basi Sayyidina Umar akamwambia, kadhabtum wa sadaqa Auf, mumesema urongo nyinyi na Auf amesema ukweli. Kisha anasema kana Abu Bakr atyaba min rihil misk, alikuwa Abu Bakr ni mzuri kuliko harufu ya miski. Hivi ndivyo alivyokuwa na shajaa alokuwa nayo na thabat alompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ya kawaida, si yoyote ambaye kwamba waweza kuwa nayo. Na angalia katika mauti, katika kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo ambalo kwamba liliwasibu waumini zito kama kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni mtihani mkubwa. Ilipotoka habari ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Ali alikwenda akakaa kando akajificha, na sio kwa ajificha akimbia kitu, la, ni mshtuko. Kipenzi chake kimefariki, ammi yake, ibnu ammi yake, baba wa mkewe amefariki. Kwa mshtuko akaenda akakaa kando. Sayyiduna Uthman akawa kimya, hasemi lolote kutokana na mshtuko. Sayyiduna Umar yake ndo kubwa zaidi, akawa anasema yoyote, anatoa vitisho, yoyote atakayesema Muhammad amekufa nitamkata shingo mimi. Hataki kusikia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, kutokana na mahaba yao liliwatingisha, si jambo la kawaida.
Sayyiduna Abu Bakr alikuwa yuko katika zamu ya mke wake mwingine, anaishi awali nje nje mwa Madina kidogo. Akija anaona watu wamechanganyikiwa, kila mmoja yuko mbioni, hajui afanye nini, amechanganyikiwa. Sayyiduna Abu Bakr anaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba ya binti yake Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, hahitaji kuibisha sana. Anaingia ndani, anamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amelazwa, akimwangalia akajua tayari Rasulullah ameshafariki. Akambusu hapa kati ya macho yake, akasema tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, umekuwa mzuri ukiwa hai na ukifariki ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Basi pale pale akatoka Sayyiduna Abu Bakr akapanda mimbar, anamnyamazisha Sayyidina Umar. Sayyidina Umar hanyamazi, akapanda mimbar akamwambia, ya ayuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Enyi watu, angalia thabata alikuwa nayo, kila mmoja atingishika, mwenye kutoa vitisho, mwenye aliyejiweka kando, aliyekaa kimya, anawaambia man kana, enyi watu, man kana ya'budu Muhammadan, aliyekuwa akimwabudu Muhammad, sifa inna Muhammadan qad mat, Muhammad ashafariki. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye kwamba alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu hafariki, yuko hai daima. Kwa hivyo naam, ni mtihani huu, lakini lisiwatingishe likawa ni sababu ya nyinyi kufitinika. Fa inna Allaha hayyun la yamut. Ndo watu pale wakatulia baada ya kupata thabati ya Sayyidina Abubakar. Wala hii haimaanishi kwa Sayyidina Abubakar alikuwa hampendi Mtume sana, wala haimaanishi kwa yeye hakupigwa na mshtuko kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baada ya kifo cha Mtume kwa mwaka mmoja amepanda membar Sayyidina Abubakar, anamtaja Mtume analia akimkumbuka, lakini ni thabat alokuwa nayo na alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio akaweza kusimama kisawasawa imara, akaweza kubeba mzigo kama huu uliokuwa mzito. Fitna ikaenea, watu wakagawanyika, walorudi kuabudu masanamu, walofuata kina Musailama al-Kadhab na Aswad al-Ansi walodai utumi wakaenda wakawafuata. Kuna wale ambao kwamba walirtadi hawataki dini kabisa. Kuna na wale ambao kwamba walikataa kutoa zaka, wakasema sisi hatutoi. Kwa nini? Wakasema la nu'ti zakata malina illa liman kanat salatuhu sakanan lana, hatutotoa zaka ya mali yetu isipokuwa kwa yule ambaye kwamba dua zake ni utulivu kwetu. Mwenyezi Mungu asema nini? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim, chukua katika mali yao sadaka watakase na watahirishe kwa kupitia hizo zaka. Asema wasalli alaihim, na waombee, inna salataka sakanun lahum, dua yako ni utulivu kwao. Hawa mabwana wakasema madamu yule ambaye kwamba dua yake ni utulivu kwetu hayuko, basi hatumpi mwingine. Sayyidina Abu Bakar akasema law mana'uni iqala ba'irin kanu yuaddunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laqataltuhum alayhi. Asema lau wataninyima iqala ba'ir, ile kamba anaofungiwa ngamia, kamba tu, lau wataninyima, na ilikuwa wakitoa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema laqataltuhum alayhi, nitawapiga vita kwa kitu kama hicho, sitokubali kabisa. Hivi ndivyo alivyosimama Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, akaweza kuwaregesha makabila mbalimbali katika imani baada ya kuwa walikuwa washatingishika, wanaingia katika kufru. Ikhwatal imani wal Islam, muda umekwenda sana, wakuzungumzwa ni mingi kuhusu Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, lakini muhimu katika yote hayo ni mazingatio ambayo kwamba tunayapata, namna alivyokuwa na thabati katika imani, namna alivyokuwa na mahaba ya daraja ya juu. Huyu ndio Abu Bakr ambaye kwamba ni madrasa katika kila kitu. Mwenyezi Mungu amrahamu na amweke pema radhiallahu anhu, na yatosha pale alipozikwa kuonesha makana na daraja yake. Sayyidina Bakar amezikwa wapi? Ubavuni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wasema Mwenyezi Mungu aliposema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na huu udongo tumewaumba, wa fiha nu'idukum, na hapo hapo ndo tutawaregesha. Maulama wasema wa fiha nu'idukum, yani katika ule ule udongo ulioumbwa nao, yani ule ule udongo ulioumbiwa, ukija ukizikwa utaregeshwa pale pale ulipoumbwa. Sasa ikiwa mtu yuaregeshwa pale pale katika udongo alioumbwa, na udongo alioregeshwa Sayyidina Abubakar ni ubavuni wa Mtume, ina maana ameumbwa udongo ambao kwamba ni wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni udongo mzuri ama ni udongo mbaya? Radhiallahu anhu wa arda. Mwenyezi Mungu amweke pema, atujumuishe na yeye pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fil firdaus al-a'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
الله